Hizo ndizo faida za meza ya Bwana. Tunamkula Yesu Kristo. Tuangalie tu pale ambalo nimeweza kulinena katika Yesaya 53 kuanzia mstari huo wa 5. Haya tunayowaambia wapendwa, ni mambo ambayo yalikwisha kutabiriwa, kama tu vile Mungu alivyokuwa akiwapatia wana wa Israeli picha ya agano jipya linalokuja, na wasifahamu kila ambacho Mungu anajaribu kuwafunulia. Vivyo hivyo ndivyo kanisa la sasa lilivyo. Huenda mambo haya tunayanena na kuna mtu ambaye anayafuatilia na anayashika kikamilifu, anapata picha ya agano jipya ambalo Mungu analinena, anapata ufunuo wa uzima ambao Mungu anauzungumzia, anapata ufunuo wa uponyaji wake ambao Mungu anauzungumzia. Na kuna wengine ambao watauchukua kwa dharau kama ibada ya kila siku, washiriki hiyo meza, watoke hapa kama vile walivyokuwa. Watu hawa sio wote waliofahamu ya kwamba na hii ni picha ya Yesu Kristo, na hii inaashiria kwamba Yesu Kristo atatolewa ambaye ni mtakatifu, na huyu Yesu Kristo anastahili kuliwa jioni kama vile atakavyokufa msalabani majira ya jioni. Huyu Yesu Kristo pia anastahili ya kwamba kondoo huyu anapoliwa asivunjwe mfupa kama vile Yesu Kristo atakapotundika pale msalabani, watakapokuja kuweza kuvunja miguu ya waliokufa wapate ya kwamba yeye alikwisha kufa, kwa hivyo hawatamvunja yeye, atabaki akiwa mzima mzima. Wakaweze kumchoma huyu mwana mbuzi mzima na kichwa na kila kitu, kuashiria kwamba Yesu Kristo ni mzima wala hakuweza kukatwa, aliye mtakatifu, kama tu vile Mungu alivyokuwa akileta ule ufunuo, watu hawakuushika, hawakujua alikuwa anazungumzia nini. Lakini leo hii una neema wewe ambaye Mungu ameweza kuleta watumishi wake na neno lake jinsi lilivyo.